Tabia gani hizo? Kwa nini watu wanamsifu kwa aina hiyo? Hebu jaribu kuniambia Sheikh Jamal Islam, ni ili niweze kupata elimu kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Hakika watu wengi katika dunia huwa wanatafuta mfano bora wa kuiga, lakini Mwenyezi Mungu ameshatupa kiigizo chema katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 33, Surat Al-Ahzab, juzuu nambari 21 aya ya 21, Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allahu kathira.
Sikiliza kwa umakini hapo Mwenyezi Mungu anaposema katika aya hiyo, anasema hakika nyinyi mna mfano mwema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa anayemtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na akamkumbuka Mwenyezi Mungu sana. Angalia Mwenyezi Mungu anaposema hakika nyinyi mna mfano mwema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyu mtume wa Mwenyezi Mungu mfano wake mwema upoje? Angalia sasa matendo ya mtume wa Mwenyezi Mungu yalivyokuwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa hivi. Angalia mtume wa Mwenyezi Mungu alivyokuwa. Mtume alikuwa ni mkweli mpaka walimuita jina Al-Amin, yaani mwaminifu, kwa ule uaminifu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume alikuwa ni mwenye huruma, aliwajali watoto, wazee na hata wanyama. Angalia. Lakini mtume alikuwa ni kiongozi wa haki, aliwaongoza watu kwa usawa bila ubaguzi. Hakubagua kwamba huyu ni mweusi, huyu ni mweupe, huyu sio kabila lake, huyu ni kabila lake. Hakubagua mtume. Lakini alikuwa ni mume bora, aliwaonyesha upendo na heshima kwa wake zake. Lakini kuachana na hivyo, alikuwa rafiki mwema. Mtume hakuwahi kumsaliti mtu yoyote, mtu yoyote hakuwahi kumsaliti.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali yoyote ile, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe katika uongozi, iwe kwa marafiki zake, alikuwa ni mfano wa kuigwa. Na mwana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmata lilalamin. Mungu anasema nasi hatukukutuma ila uwe ni rehma kwa ulimwengu wote. Na hapo sasa Bwana Ibrahim, tukimfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndipo tunafata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana anakuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima, kwa sababu si tukimfata ndo tunakuwa tumefata njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndio mfano bora wa maisha yetu.
Naam, Sheikh Jamal, nimekupata kwa uzuri sana. Kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema katika hii dunia.